Now, tension is still high along the border of Elgeyo Marakwet and West Pokot counties following the resurgence of cattle rustling, which has so far claimed 6 lives in the past 3 days. 6 other people are nursing bullet wounds and more than 300 heads of cattle have been reported stolen by rustlers. Elgeyo Marakwet leaders have called on the government to intervene because many schools have not opened for the first term. This attack has been reported even as leaders from Baringo, West Pokot and Elgeyo Marakwet are set to lead peace efforts along the borders of the affected counties.
Wakati huu kulalamikia wale watu wetu wa pande wa Kerio Valley wameumia, na tunaomba serikali wetu tukufu watusaidie kwa mambo ya amani. Mashule imekuwa imesoroteka, biashara zimesoroteka, mambo ya ukulima imesoroteka, mambo ya biashara zimesoroteka. Tunashutumu wale wakora wa sehemu ya Kerio Valley, sehemu ya Pokot, sehemu ya Marakwet na jirani mzima wa North Rift.
Ningependa kuomba viongozi wasikuwe watu wa kuongeza chumvi kwa makosa ya few criminals ambao wamefanya makosa. So ningeomba viongozi, ingewezekana tukutane within the shortest time possible, tusaidie watu wetu. Mashule haijafunguliwa, watu wametoroka. Tena ningependa kuomba serikali kuu watusaidie na ASTU ndio wasaidie kudeter these problems ambazo siko. So ningeomba viongozi wetu hasa Deputy President, mahali maneno imeelekea si mzuri. Tungeomba ukuje ground utusaidie na ukutanishe hizi majamii zetu ambazo jamii za Marakwet ama jamii za North Rift, akuja angalie. Hii ni picha mbaya ambayo inaonekana.